Wagwan my people, Idare Online Media. So kuna history fulani imekuwa ikitrend ya wase fulani hivi wameshikwa na masiafu. Yaani siafu inakuwaga hivi na doo mtu yangu. Unajua wanasemaga my people will perish for lack of knowledge. Mtu yangu siafu iko na ganji kumbe. Na vile zimejaa sana hivi maeria. So imagine kila msee achukue siafu ngapi? Siafu 10,000 kila msee. Unajua siafu zinazana zana tu. Sha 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 sha. Naona tunaweza omoka wote. Ni sasa hii knowledge kuna wasee kadhaa tu ndo wako nayo na wamekanyagia. So kuna wasee wanne fulani na watatu ni wanatoka Germany. Mmoja ndo Mkenya. So walishikwa wameweka masiafu kwa masiringe. Unaona? Siafu bado ziko alive. So ni kama walikuwa wanataka sijui kuzi export ama kuzifanyaje. Unaona? Basa mi kitu nashangaa, yani siafu iko na doo. Lakini hizi pia ndo akili tunataka Kenya. Kama ile nini, ile agenda ya Wajackoyah ile ya kusema tufuge nyoka, fisi. Unaona akisema ziko na bei fulani mufti. Inamaanisha Wajackoyah hakuwa na medi, alikuwa anasema ukweli. Juu sasa hii history ya siafu imeprove. So mtu yangu kama siafu iko na doo sasa, nafaa tuanze kupiga hii shughuli ya siafu. Mi naweza providea masiafu. Unaona sasa nyinyi mzinunue kutoka kwangu. Sasa kuanzia leo mkiulizwa pedi wa siafu ni mimi. Kama siafu iko na ganji hii design, sasa hapo itabidi tuanze kutumia akili mtu yangu. Hey, we can make money out of small things mtu yangu zenye hatujaijua. Hata sasa unaweza pata sasa kama hiyo ni siafu iko na pesa hivyo. Je, kumbe kumbe. Una kumbe kumbe kwanza ni protein. Zinaliwa kule nini Western una kiche. Na kumbe kumbe zinatoka ziko tu kwa famili moja na siafu. Juu penye siafu zinatoka ndo kumbe kumbe huwa zinatoka. Unaona? In fact hata before kumbe kumbe zianze kutoka, siafu zi hutoka kwanza, afu kumbe kumbe zinakaa termites mtu yangu. So inamaanisha kuna pesa mtu yangu.
Very serious issues.
Eh.
Kuna jamaa wamepatikana pale airport.
Ala.
Yes, kama wamebeba dhuraku.
Ehe. Eh.
Sinema yenyewe kwa jina inaitwa Ants in Airport. Makosa. Majangili dosi wawili, mmoja ni wa kutoka Vietnam, anaitwa Dahang.
Eh.
Mwingine ni mwa Central Kenya, anaitwa Duncan Ng'ang'a.
Eh. Eh.
Hawa majamaa wawili walipatikana pale JKIA Airport kama wamebeba dhiafu dhuraku toka umera ta dhuraku, walikuwa wamebeba siafu 5000 dhuraku.
Eh. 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 Eh.
Na sio dhuraku peke yake, wamebeba dhuraku ile ciĩtagwo queen.
Eh. Haya, haya.
Ile iromaga zile zinauma.
Eh. Eh.
Hizi ni makosa.
Haya.
Wakakamatwa na jamaa wakakubali makosa yao.
Mm. Oh la la.
Swali ni je, hatujawahi ambiwa ya kwamba siafu ni mali ya serikali?
Eh. Eh. Eh.
Wild animals.
Kumbuka kifungo wanafungwa nacho ni kama cha kupatikana na ndovu ama muguogo. Inayoshangaza zaidi, polisi ambaye ameenda kiganjo akamaliza training, akapewa uniform na bunduki na akaswea, ndio walikuwa na hesabu siafu 5,000. Kitana andika hapo, hiyo ni siafu ngapi? Tumefikisha siafu ngapi sofa? Na hii ni mgonjwa.
Animal rights. Oh,
Na hii ni kama walikuwa ametoa makagari. Weka kando. Abate kwenye hata makagari ya siafu ni pesa. Kumbe Wajackoyah alijua. Hii kitu tungechagua president hii Wajackoyah hii.
Maranyita thuraku na ndawa ikiuma Kenya matiranyita. Aya, okay.
Ruona thĩna nĩ rĩrĩ.
Eh.
Vietnamese walituma wazazi wao, wazazi wa huyu mu Vietnam aliland Kenya within no time, kwa sababu pia sheria ya Kenya ukishikwa na siafu ni kunyongwa.
Haya. Ah. Haya. Mm.
Kumbuka sisi tulijaribu kutuma watu wetu kule Vietnam, ikakuwa ni ngori. Na Duncan wakati Duncan Ng'ang'a alikubali makosa yake, lakini before atoke akaambia koti, kuria nguya no mahĩtia.
Koguo nĩ cia kũrĩa.
Sasa swali kubwa ni kwani siafu zinafanya kazi gani?
Hala.
Yes.
He.
Kidogo kufanya research tushapata.
Majenzi watatupatia results. Mm.
Yes.
Mm.
Hizi walikuwa wamebeba ni ikamagwo nĩ thuraku cia iria.
Mm. Nĩkĩo tũragĩa mĩrimũ ĩtaramenyeka. Ui.